Ni viwanja vya michezo mbalimbali katika eneo hili la Kiwalani. Viwanja hivi ni mali ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Ni viwanja vya kisasa sana, vimetengenezwa katika ubora wa hali ya juu. Kiwanja mnachokiona hapa, hiki ni kiwanja cha volleyball au mpira wa wavu, kina carpet na viwanja viko aina tatu. Kuna hiki cha volleyball, viko vya aina tatu, na sehemu ya kuchezea watoto nayo inaonekana hapo. Mtu anaweza kaja na familia yake, watoto wanaburudika, afu mama au baba anafanya mazoezi hapa. Hiki ni kiwanja cha watoto cha kubembea. Naam, kama unavyokiona ni kizuri sana. Tunatoka hapa tunaingia kiwanja cha netball. Huu ni uwanja wa netball. Timu zetu netball zinafanya mazoezi hapa, mtu mwenyewe ushindwe tu. Kiwanja cha tatu ni kiwanja cha basketball. Kiwanja cha basketball hiki hapa nacho cha kisasa sana. Na ndio viwanja vinavyopatikana katika eneo la Kiwalani, viwanja vinavyomilikiwa na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kiwanja cha basketball. Karibuni sana. Viwanja hivi vimepatikana katika eneo la Kiwalani, manispaa zamani manispaa ya Ilala, sasa hivi ni halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ndio inamiliki viwanja hivi vya kisasa sana, vimejengwa kwa gharama kubwa sana. Tuwape pongezi viongozi wetu wa jiji walioplani eneo hili na kutafuta mafundi ambao wamekuja kudesign viwanja hivi vya kisasa zaidi. Hawa ni watumishi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam wakijinoa na mazoezi mbalimbali kwa ajili ya kushiriki mashindano ya SHIMISEMITA yatakayofanyika jijini Mwanza.